Wajibu wetu kama viongozi wa chama ni kuhakikisha kwamba tunajenga chama chetu kinakuwa chama imara. Lakini pili, lazima tuseme kazi ambazo viongozi wetu wa kitaifa wanafanya na viongozi wa majimbo wanafanya hadi viongozi wa kata. Lazima tumsemee mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kuleta maendeleo katika taifa letu. Ndugu zangu, uchaguzi umeisha. Tunachotakiwa kufanya ni kukijenga chama chetu. Mimi binafsi zipo ahadi ambazo nilizitoa wakati naomba nafasi ya ujumbe wa mkutano mkuu, lakini nimeshazitekeleza baadhi, lakini na zingine nazikumbuka vizuri sana. Hata mheshimiwa diwani naona tukikutana naye anikumbusha, lakini ahadi yako mheshimiwa diwani ipo pale pale, lazima nitaitimiza. Ile kata ya kina mzee Chacha niliahidi, nafikiri ahadi yao nilishaimaliza. Bado kuna ahadi zingine ambazo Mungu akiendelea kuniweka hai nitahakikisha nakamilisha, maana mimi sitaki kuwa kiongozi wa kutoa ahadi za uongo. Ndugu zangu, mimi binafsi tupo na mwenyekiti wa vijana wa wilaya ndugu wangu Godfrey Gotora, karibu. Tuna mradi wetu wa vijana. Mradi ule utakuwa pale CCM, mkono wa kulia kutoka kwenye jengo la CCM. Tunao mpango wa kuanza kupiga tofali pale, ambao ule mradi utakuwa faida ya vijana wetu ili kusudi watokane na hizi habari za kuwa tegemezi. CCM oye! Tumeshapeleka maombi yetu kwenye kamati ya siasa ya wilaya na yanashughulikiwa. Mungu akituweka hai, tutaanza kupiga pale tofali za vijana na wateja wetu tunategemea kufanya biashara na serikali, lakini baada ya hapo tutaanza kufanya biashara na wananchi wa kawaida. Kwa hivyo tunaomba kwamba mradi ule wa vijana utakapokuwa umeanza, tunaomba mtuunge mkono. Mpaka sasa hivi hapo tulipo tulishatoa shilingi milioni 5 kwa ajili ya kumaliza shughuli za pale uwanjani, lakini pia kuondoa vifaa vile vidogo vya kuanza lile zoezi, na pia kwa ajili ya kurudisha gharama za mpangaji aliyekuwepo pale. Lakini miongoni mwa hesabu zetu bajeti ya haraka haraka tutahitaji kama milioni 50 ambazo mimi binafsi nitasimama na vijana wetu wa Tarime. CCM oye! Huo sio mradi wa hadithi. Ndani ya muda usiozidi mwezi mmoja ule mradi unaenda kuanza, na huo utakuwa kwa ajili ya faida ya vijana wetu. Ndugu zangu, mimi nimeuiwa kufanya kazi ya chama. Kwa yoyote atakayetafsiri anayeweza kutafsiri, tutamruhusu atafsiri hivyo, lakini mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa na ni sehemu yangu ya majukumu kuhakikisha kwamba tunakutana na wanachama Ili kusudi chama chetu kiweze kuendelea kuwa imara. CCM oye! Yupo Mheshimiwa diwani alitumia fursa vizuri. Mheshimiwa diwani, naomba usimame. Mheshimiwa diwani amenikumbusha kuhusu tofali za bloku. Shule gani Mheshimiwa diwani?
Shule ya Gimenya, shule ya msingi Gimenya.
Sasa Mheshimiwa wajumbe na wanachama wa CCM, mimi binafsi sitapeleka tofali za bloku, lakini mbele ya hadhara hii naahidi kwamba nitajenga darasa zima lililokamilika katika shule. Shule gani mheshimiwa? Ninawaahidi kwamba Mungu akituweka hai ndani ya miezi isiyozidi 4, Mheshimiwa diwani nitamkabidhi darasa lililokamilika, sio tofali tena. Hilo ni tukio, sio tukio? Nitaenda hewani, halitaenda? Sasa nipo na wageni wawili niliongozana nao. Kaka yangu Kei aliniambia kwamba nikisahau, alisema kitu gani nimesahau? Alisema kwamba nikiwa na jambo nimwambie, si ndio? Kaka Kei, naomba usimame. Nimeongozana na mgeni rafiki yetu ndugu yetu Itembe, naomba usimame. Hawa ni marafiki zetu, lakini hatuwezi kukaa hapa tukaondoka bila nini? Bila tukio, si ndio? Naomba tuwasikilize marafiki zetu wanapendekeza tujenge darasa la pili wapi?
Na hii nyingine ametuomba sisi na mwenzangu kwamba tuone tunachangia wapi, kwa kuwa tulisikia Sabasaba, tunaomba tujenge hilo darasa Sabasaba. Mimi sijajua tathmini ya tofali. Tusikilizane jamani. Mimi nilikuwa naomba kwamba kwa kuwa ametusimamisha sisi, mimi nitatoa tofali za darasa nzima, alafu mwenzangu naomba amalizie darasa tukabidhi.
CCM oye! CCM oye! Nadhani wenzangu wameshasema tayari, ametangulia kwamba anafanya kitu gani. Mimi sina pingamizi, nitamalizia pote patakapobaki pakabidhi darasa. Asante.
Mimi huyu Chonchorio ni rafiki yangu tangu tumeanza kazi tukiwa wadogo chini, lakini kwa hilo namshukuru Mungu, lakini pia namshukuru na yeye kwa jinsi alivyoweza kunishikilia. Kwa hiyo, kwa hali hiyo, mimi naweza kusema kwamba nitatoa tofali 1000 kwa ajili ya ujenzi wa darasa popote pale itakapojengwa.
CCM oye! Ndugu viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, kama mlivyoambiwa, mimi ni diwani wa kata ya Ganyange. Ndugu wajumbe, ninachoweza kusema kabla ya mimi kuwa diwani, ndani ya kata ya Ganyange hatukuwa na sekondari ya kata. Mjumbe wa mkutano mkuu taifa kushirikiana na wananchi mwaka 2018, 2019 na 20 tuliweza kuhakikisha tunajenga madarasa matatu ya sekondari, na tunapozungumza hivi, baada ya kuwa nimeingia madarakani, nilihakikisha shule hiyo inafunguliwa na huu ni mwaka wa tatu, wanafunzi wako kidato cha tatu. Mimi nimekuwa mwalimu ndani ya kata ya Ketare, shule ya msingi Nkongore. Ndugu zangu wana Nkongore, mimi niko jimbo la Tarime vijijini, lakini hainizuii kutoa mchango wangu Ndani ya kata ya Ketare. Moja kwa moja naelekeza mchango wangu sehemu iliyonifanya mimi kuwa mtaalamu, kata ya Ketare. Kata ya Ketare ni kata ambayo kwenye halmashauri yetu ya jimbo la Tarime mjini ina wasomi wengi kuliko sehemu yoyote. Ukiangalia hata wakuu wa majeshi wa Tanzania hii wametokea Ketare. Sasa mimi mmemwona mheshimiwa diwani anakuja hapa, na mimi sijui mnanijua vizuri au huwa mnanionaona tu. Mimi nitatoa mabati ya kuwezeka hilo darasa, na ninaweza nikatoa tu hata sasa hivi. Mheshimiwa uko wapi? Mabati ya darasa la sekondari yanajengewa mabati mangapi? 54 ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi?